Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya, nafikiri ni kuliangalia swala la usafiri wa anga kwa ujumla, kwamba kama unataka usafiri wa anga lazima uwe na ndege, uwe na viwanja, uwe una utabiri wa hali ya hewa, uwe na mitambo ya kuongozea ndege. Swala la usalama ni muhimu sana, na yote kwa bahati nzuri tunamshukuru Mungu, yote umeona yametajwa na Mheshimiwa Waziri kwamba yataangaliwa katika bajeti hii. Tuna imani itapitishwa. Kwa hiyo kwa kwetu sisi nafikiri ni hilo kwamba haliangalii tu ndege, linaangalia usafiri wa anga kwa ujumla wake, kwamba tuwe na viwanja na sio kuwa na viwanja tu. Amesisitiza sana kuhusu kuwa na viwanja ambavyo vinaweza vikatumika kwa wakati wote, yani kwa muda wote wa siku, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ndio maana amezungumzia kuhusu kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma za utabiri wa anga, amini wa hewa, hali ya hewa. Wanahakikisha kwamba viwanja vinakuwa tu sio na runway, yani njia ya kurukia ndege, lakini pia vinakuwa na vitu muhimu ambavyo vitahakikisha ndege inaweza ikatua wakati wowote. Wakahakikisha kwamba viwanja vyetu pia vinakuwa na uwezo au capacity ya kuhudumia abiria. Umeona amezungumzia majengo, amezungumzia mitambo ya usalama pale uwanjani. Lakini muhimu, uwezo ukawa na viwanja vya ndege kama vikawa na tija kama huna ndege. Kwa umesikia tumezungumzia tena ndege, na mkakati wetu umekuwa ni kuongeza ndege za masafa ya kati. Na amezungumza Mheshimiwa Waziri kwamba ndege mbili tunategemea moja itakuja mwezi Agosti, Septemba na ingine Novemba, Disemba za masafa ya kati, hizo ndege za 737 Max -9. Lakini amezungumzia pia ndege ya masafa marefu ingine tunazo mbili sasa hivi, lakini amesema tunaongezewa Dreamliner moja. Na Dreamliner ni kwa ajili ya masafa marefu kwa soko letu ambao tunafikiri ndio linalolisha safari zetu za ndani kwa kiasi kikubwa, pia watalii. Unaona? Lakini muhimu amezungumzia kitu ambacho tumemaliza, ndege ya mizigo. Kaielezea kwamba hii iko tayari na kweli, na ametaja na kuja mwishoni mwa mwezi wa 5, lakini tarehe tayari ilishaeleweka kwamba tarehe 3 ndege yetu itakuwa inafika hapa, hiyo ya mizigo, na kuhakikisha sasa hii changamoto ya bidhaa zetu kufikia hasa kwenye masoko ya kimataifa zikiwa na hali ambayo inaweza ikashindana na bidhaa za mataifa mengine inapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo ni bajeti kwa kweli yenye mwelekeo mzuri kwa soko la usafiri wa anga, tofauti labda na miaka iliyopita. Hii imezungumzia kama nilivyosema soko la usafiri wa anga kiujumla. Sio zije ndege afu ujiulize zitatua wapi. Sio zije ndege ujiulize zitaruka wakati gani. Kwa hiyo nafikiri hicho kilikuwa ni kitu muhimu sana ukiliangalia kwa bajeti ambayo Mheshimiwa Waziri ameiwasilisha kwa leo.
Moja ya jambo ambalo limetajwa kwenye bajeti ni kuhusiana na viwanja ambavyo havifanyi kazi nyakati za usiku. Mojawapo ni kiwanja cha ndege cha Dodoma, kutokutua ndege nyakati za usiku. Sasa kinaboreshwa. Pengine kutokutua kwa ndege ATCL katika uwanja huu vipindi vya usiku, kulikuwa kuna wakosesha wateja na pengine kulikuwa na changamoto kwenu?
Ndio, unajua mtu unapompa uchaguzi wa kusafiri muda anaopenda, hasa wafanyabiashara, hata mtu tu wa kawaida, mfanyakazi. Kama tunavyofahamu wengi bado Dar es Salaam inaendelea kuwa mji wa kibiashara. Kwa hiyo wengi huenda wafanyabiashara wengi bado makazi yao yakiwa Dar es Salaam. Inawezekana shughuli nyingi za kibiashara na uchumi zikaendelea kufanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo kuwapo na muunganiko wa haraka kati ya vituo hivi viwili, yani Dar es Salaam na Dodoma, ni muhimu. Muunganiko kwa sasa hivi upo. Tuna ndege kama tatu kwa wastani kwa kila siku kuja Dodoma, lakini lazima uhakikishe saa 12 umefunga biashara. Unaona, kutokana na kutokuwepo kwa hiyo mitambo ya kuwezesha ndege kutua wakati wa usiku. Na kama alivyosema, serikali imefanya juhudi na 70% ya hiyo mitambo ya kuwezesha kutua ndege wakati wa usiku imemalizika. Kwa hiyo tunategemea katika miezi miwili mitatu ijayo hili swala litakuwa ni historia. Na kama ulivyosema, linasaidia nini au lilitupunguzia nini? Sisi kwetu ni muhimu kwa sababu linatupa sasa muda wa kudecongest, kupunguza yani ule msongamano wa zile ndege wakati wa mchana.
Kwamba huo muda ambao unaweza ukasema sio lazima niende Dodoma saa 12 kwa sababu naweza nikaenda saa 8, una umuhimu hasa wa kumhudumia mwingine ambaye ana uhitaji wa hiyo ndege. Unaona? Kwa hiyo unajikuta kwamba huna muda, kwamba una ndege lakini zote zimepangwa toka saa 11 mpaka saa 12, labda 70% ya safari zako zinakuwa zimekwisha. Unabakiza 30% tu ambako una uwezo wa kwenda huko nani huo usiku. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la muhimu kama ulivyozungumza, kwanza kwa abiria wetu kuwa na uchaguzi na kuwa na muda mrefu wa kufanya kazi. Ndege yetu inafika hapa nafikiri saa 12 asubuhi na nusu. Ina maana kama mtu ana uwezo wa kufanya kazi mpaka saa 3 usiku akaondoka saa 4, tayari umemwongezea tija kama ni. Lakini kama kwetu pia nimekuambia uwezo wa kupanga vizuri ratiba zetu badala ya kuziweka zote wakati wa mchana kutokana na changamoto za viwanja.